Karibu sana. Leo nimekuletea website mpya ambayo itakayokupa 5,000 kila siku. Hii website inaitwa Rapidworkers. Kwa hiyo hakikisha umeshatengeneza akaunti au kama una akaunti una login kwenye hii akaunti yako ya Rapidworkers. Kwa hiyo kama tayari umeshatengeneza akaunti, utaweka email yako, utaweka password, kisha utabonyeza ulipoandika submit, uta login. Kama hauna akaunti, maana nitakuonyesha jinsi ya kuweza kutengeneza hii akaunti ya Rapidworkers. Ni simple tu, hata sio ngumu. Utabonyeza ulipoandika hapo sign up. Kama hauna akaunti ya Rapidworkers, utaingia Google www.rapidworkers.com, utabonyeza kuandika sign up, kisha itafungua kama hivyo. Watakwambia uweke name, name utaweka jina lako, email utaweka email yako ambayo ipo kwenye simu, kwa sababu itabidi kuverify. Kisha password utatengeneza password yako yoyote. Country utachagua hapo, utachagua nchi ambayo upo. Kama ni Tanzania utaweka. Kisha ukishaviweka hivyo vitu utabonyeza not robot, kisha utaregister. Pia kuna hivi sheria hivi unatakiwa kuvikubali. Kuna hizi sheria kama haitakiwi kutumia VPN, haitakiwi kuwa na akaunti moja kwenye simu moja au kompyuta moja, hautakiwi kutumia IP address moja kufanya taski, ina maana kumhotspot mtu haitakiwi naye akiwa anafanya. Kwa hiyo utaweka email yako na password, kisha uta login kama umeshakwisha kujisajili au tayari una account. Kwa hiyo uta login kwenye hii. Ukisha login kisha utasubiri ifunguke. Ukisha login, kama internet yako ipo slow, utasubiri ifunguke. Ifunguke inakuwa kama hivi hapa. Hii ndio account yako ya Rapidworkers. Ya hii website au hii tovuti inafanana kama na SproutGigs au Microworkers, MaxClick, ila hii ni nzuri pia kwa sababu ina taski nyingi afu na ni rahisi kuweza kukamilisha taski, kwa sababu kama una uwezo kuweza kufanya taski na ukaikamilisha kiwepesi, inakupa fursa kuweza kufanya taski nyingi kwa siku na kutengeneza kiasi kizuri cha pesa. Ukiangalia hapo taski ambazo zinaonekana ni nyingi sana. Kwa hiyo ukiangalia, kwa mimi nimeshaanza kuitumia hii website, bado naendelea kujifunza. Kwa hiyo kila nikikijua kitu nitakuwa na kipost kwenye hii YouTube ili nayo pia uweze kujifunza. Kama balance yangu unavyoona hapa dola 0.21, bado naendelea kujifunza na kujaribu taski moja baada ya nyingine. Kwa hiyo nitakuwa nikitengeneza video nyingi ya jinsi ya kufanya taski moja baada ya nyingine ambayo nitakayokuwa naijua, afu nitazipost YouTube. Kwa hiyo usisahau kuweza kusubscribe ili uweze kujifunza pia, kwa sababu kila kitu ni kujifunza. Hakuna ambaye amezaliwa anajua kila kitu. Kwa hiyo ni kujifunza tu na kuweka nia. Kwa ukiangalia bei za taski ni kama hizo, ni bei nzuri. Ukiangalia dola 3, 0.1, 0.43. Kwa hiyo ukiangalia 0.21. Kwa hiyo website ambayo inalipa vizuri, lakini jambo la msingi ambalo wanatakiwa ni kujifunza. Usikate tamaa. Mtu labda anaweza kaona taski labda analipa dola 0.01, anaweza kadharau, lakini ukifanya 10 kumbuka utakuwa tayari umeshasogeza. Na ukitumia hapo masaa 6, na maana uwezo kukosa dola 2 ambayo ukiconvert inakaribia 5,000. Ndio maana nimesema hii ni website au tovuti ambayo kama utaitumia vizuri inaweza kukupatia kila siku zaidi ya 5,000. Kwa hiyo kama unavyoona dola 0.43, ina maana ukifanya mbili tu kama hizo tayari unaikaribia dola 1. Kama unavyoona hapo zingine ndio hizo 0.03. Pia nikukumbushe ufanyaji wa kazi kwa hizi website, task ambazo huwa tunakuwa tunajifunzia ni za social media kama za Twitter, Facebook, Instagram, YouTube.
na hizi za website, kwa sababu ndio task ambazo zinakuwa rahisi. Kitu cha kwanza tunapima, je, hii website ina uwezo wa kuweza kufungua kwa wepesi? Hichi ndio kitu ambacho mimi huwa nakiangalia. Kama website ina uwezo wa kuweza kufungua kwa wepesi, na maana naweza nikakamilisha task faster faster. Kwa hiyo I mean naweza nikafanya task nyingi sana kwa siku. Kwa hiyo website mimi nimeshaitest, ni website ambayo ni nzuri. Hebu tuangalie task ambazo mimi nimejaribu kufanya. Ukiangalia task ambazo mimi nimekwisha kujaribu kufanya ni kama unavyoziona hizi hapa. Hizi ndizo task ambazo mimi nimejaribu kuweza kuzifanya kama unavyoziona hizo. Huwa kila nikipata muda ninafanya task kidogo na yani najifunza pia, kwa sababu website ambayo nimeizoea kwa kufanya hizi kazi ndogo ndogo ni SportGeeks. Kwa kama pia unahitaji kuweza kujiunga na SportGeeks, utaangalia link kwenye description, pia utaangalia video zingine za mafunzo. Kwa hiyo task ambazo nimecomplete ni hizo hapo. Ukiangalia nyingi ni za social media na pesa ambayo nimelipwa ni kama hivyo, kama unavyoona hapo. Kwa ukiangalia hii ni akaunti yangu kama hapo, ina jina langu kabisa na balance ambayo unaiona. I mean utaona katika video ambazo zitakazokuja hiyo balance imekuwa ngapi. Kwa hiyo subscribe tu. Pia kama umeipenda video kama hii, like ili uwe unapata video kama hizi ukisubscribe. Video ikitoka tu mpya unakuwa kwanza kuipata. Pia withdraw, ukiangalia hapo kama unataka withdraw unabonyeza withdraw, lakini kwa withdraw kutoa pesa kwenye hii account mpaka uwe na $8. Ina maana minimum withdraw $8. Na pia humu tunatumia PayPal. Kwa hiyo usikuumize kichwa. PayPal ina maana ukizitoa dola zako unazichange na unaziuza kwa T-shilling mawakala wapo. Kwa hiyo usisahau kuweza kusubscribe.